Tuko na Ally Yanga. Bwana, kwanza inakuwaje mzee?
Ah, fresh.
Tuko vizuri?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Yeah.
Bwana, jana usiku timu imewasili kutokea kule nchini Ghana. Ally Kamwe ameongea vitu vingi sana kuhusu kile kilichojiri kule. Kwanza kabla ya mchezo mlitegemea wananchi mtatoka sare ya goli 1-1?
Ah, ni kitu ambacho kwamba huwezi kutegemea kabla ya kitu hakijatokea bado. Yaani huwezi kutegemea kwamba utatoka sare kabla mchezo hujachezeka. Lakini ukishachezeka na maana tumetoka sare, ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata pointi moja, kwa sababu hata wale wenzetu walikuwa wanahitaji pointi tatu kuliko sisi ambao tupo ugenini. Ushaona? Kwa hiyo tumepata pointi moja, tunarudi nyumbani, tutajua tunajiandaa vipi kupata pointi tatu zote. Ya Yanga ili yawe katika nafasi nzuri, inatakiwa mechi zote zilizobaki ashinde. Bila hivyo utakupo kazi hamna. Yeah.
Bwana, baada ya mchezo ule siku ya pili yake namaanisha jana, tukashuhudia mtanange wa Simba dhidi mtanange wa Wydad dhidi ya Simba. Tulitegemea Simba huenda atachomoka na ushindi ama kutoa sare tu akamilishe pointi zake tatu, lakini mambo yakawa sio. Dakika ya 95 Simba anapigwa chuma kimoja baada ya lile goli kuingia. Akili yako ilikuwa ya design gani?
Ya, nilikuwa ni kitu kigumu sana kwamba Simba kuchukua pointi tatu au pointi moja kwa Wydad. Wydad ambao ukimtazama sasa hivi kwamba kashapoteza mechi mbili zote, muona kafungwa. Kwa hiyo hana pointi hata moja, alafu Simba aje kuchukua pointi moja kirahisi inakuwa ni ngumu. Unajua kimpira sometimes lazima tuutendee mpira haki, lazima tuongee vitu vya football. Sometimes watu wetu wanatufuatilia kwa sababu wanahitaji fact za mpira, ushaelewa. Ni ngumu sana likopo Simba kuchukua pointi tatu kwa Wydad. Wydad ambaye mpaka sasa hivi kwenye tatu bora ya Afrika amebaki yeye, Wydad, Al Ahly na Mamelodi. Kwa hiyo kuchukua pointi tatu zote inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani ni ngumu? Ni timu ambayo Afrika bado inafuatiliwa, ni timu ambayo kwamba ina ubora huo wa Afrika, yani watu wanaifuatilia bado. Kwa hiyo ni ngumu kuchukua pointi zote au kuchukua pointi moja. Ndio maana unakuta kwamba dakika za mwishoni watu wameconcede, wamepata goli moja, wamechukua pointi tatu. Sasa hivi tayari tushaona washaanza kujimwamba fai. Unajua siku zote mimi nasema kwamba la ya kucheka lazima uwe na mapengo. Kwa sababu gani? Unajua ukiwa na mapengo ukicheka lazima na watu wakucheke kwa sababu ya mapengo yako. Kwa hiyo Simba na kitu wanachokifanya sasa hivi, walikuwa wanafanya kitu ambacho kwamba wanatucheka sisi Young Africans, alafu wao wana mapengo. Kwa hiyo wakitucheka na sisi tunawacheka kwamba nyinyi hamna pointi, nyinyi mna pointi mbili. Kwa hiyo yale mapengo yao ni sisi ndio sababisha tu fly. Kwa hiyo wamepoteza mechi na ni kweli walikuwa hawajapoteza mechi mpaka sasa hivi, lakini kwa Wydad wameshapoteza, ina maana kwamba tuko sawa. Yaani tuko sawa, wao wameshapoteza mechi moja na sisi tumeshapoteza mechi moja. Hata ufunge goli 200 ushapoteza pointi tatu. Kwa hiyo Simba wamepoteza mechi moja na Wydad na sisi tumepoteza mechi moja zaidi ya wale Belouizdad. Kwa hiyo mzani sasa hivi usha balance. Unajua tuache unazi muda mwingine. Timu zetu inatakiwa tujiandae kwa asilimia 100 zaidi ili tufike hatua fulani kwenye hii michuano. Hii michuano inahitaji nguvu nyingi, alafu inahitaji maarifa mengi, inahitaji wachezaji wenye quality hali ya juu sana ili kufika hatua fulani ambayo tunaitarajia. Tuache yale maneno maneno ya mtaani kwamba sisi tunaweza kufika robo, sisi tunaweza kufika nusu, sisi tunaweza kufika hatua gani, bila na kuwa wachezaji ambao hawawezi kutufikisha kwenye ile hatua. Kwa hiyo tukiacha maneno maneno ya bla bla, Simba na Yanga zinaweza kufika mbali zaidi tofauti na vile ambavyo tunatarajia. Simba sasa hivi kiukweli hawana timu ya kuifikisha robo. Mechi ambazo wamebakisha hapa zile mbili zote, wanaweza kupata pointi mbili au moja. Kwa sababu hawa Wydad jinsi ambavyo wanaonekana wanaweza kuchukua hata pointi tatu wapi? Lupaso. Wale Jwaneng Galaxy wanaweza kuchukua hata pointi moja wapi? Lupaso. Kwa hiyo tuache zile bla bla za yani zile za maandazi ya ushabiki maandazi. Hii ni football. Unaweza kukuta hiyo siku labda Kibu hajaamka kwenye sehemu ya mchezo akacheza vibaya, watu waka concede wakapata matokeo. Kwa hiyo tuache ile propaganda za maneno maneno pa, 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 kama bata mzinga. Ushaelewa? Kwa hiyo tuongee muda mwingine facts za mpira. Yanga kitu ambacho anakosea ni kuto kutumia nafasi ambazo anatengeneza, kwa sababu timu ambayo yuko nayo Yanga ushaona ni timu ambayo kwamba washabiki wote wa Simba, wa Mtibwa, wa Namungo, wa Coast wanaamini kwamba Yanga mpaka sasa hivi alitakiwa na pointi 6 au 7. Lakini ni football, mpaka sasa hivi tuna pointi 2. Kwa sababu gani wanaamini kwamba tungekuwa na pointi 7 au 8? Kwa sababu ya kikosi tulichokuwa nacho. Tuna wachezaji ambao kwamba wanaweza kuperform kwenye timu zingine tofauti na Young Africans. Ukimchukua Aziz Ki sasa hivi anaweza kuperform kwenye Al Ahly. Ukimchukua Maxi Nzengeli anaweza kuperform kwenye ASEC Mimosas. Kwa hiyo Ni kitu ambacho kwamba tunatengeneza nafasi nyingi au chache, lakini tunashindwa kuzitumia. Kama Al Ahly. Al Ahly mechi ya hapa nyumbani tulikuwa sisi tupate pointi 3, lakini kutokana tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatujazitumia. Tumeshindwa kutengeneza kupata pointi 3, tumepata pointi 1. Tumekuja tena bado haijatosha. Mechi na Medeama, mechi ilikuwa nyeupe, ni mechi ambayo kwamba hata Medeama angetokea ameshinda goli 2, Yanga asingeweza kurudisha. Hata kama Yanga ametokea kwamba kufunga goli 2, Medeama asingerudisha. Kwa sababu gani? Ni mechi ambayo kwa inachezeka kwamba yani kuna nafasi ambazo unaona kabisa kwamba Maxi Nzengeli anapenyeza nafasi, pasi inafika, Pacome anapenyeza nafasi inafika, umeona nani yao anapenyeza nafasi inafika. Kwa hiyo sisi tukopo tu hatuko ile utayari wa kutengeneza zile nafasi na kuzitumia, lakini ni game ambayo ipo open sana. Yaani huo ni ukweli, utabaki kuwa ukweli kwamba tumetengeneza nafasi nyingi, tulikuwa tunahitaji kutengeneza nafasi nyingi tupate pointi kwa Medeama, lakini hatujapata pointi. Ushaona? Lakini inshallah mimi nina uhakika kwamba Yanga mpaka sasa hivi bado mimi na matumaini yao. Yanga mimi ndo baba yangu, Yanga ndo mama yangu, Yanga ndo kila kitu kwa maisha yangu, Yanga ndo usingizi wangu, Yanga ndo nipa furaha. Ila nakwambia inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tunapata pointi 6 za nyumbani za Medeama, tunapata pointi zingine za wale Belouizdad. Belouizdad anakuja hapa ajui mazingira. Al Ahly tumeshindwa kuchukua pointi 3 kwa sababu gani? Al Ahly mchezo uliopita kabla ya Yanga alikutana na Simba. Al Ahly sasa hivi hana ugeni Tanzania hii. Al Ahly ni timu ambayo kwamba ukiangalia technical bench, ukiangalia na wachezaji wake wote ni watu ambao tayari washazoea Tanzania. Kwa hiyo tumepoteza pointi 3 kwa sababu wachezaji washazoea mazingira. Ushaelewa? Wameshazoea mazingira ya Tanzania kwa sababu gani? Mechi iliyopita kwenye AFL wamecheza na Simba, wametoka sare ya 2-2. Kwa hiyo mechi inayofuata tena kuja kukutana na Yanga, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kumfunga kwa sababu kashazoea mazingira. Kwa hiyo mechi inakuja kuwa ngumu sana. Al Ahly kwa sasa hivi miaka hii ya karibuni lazima ipite miaka miwili au mitatu ndio tutakuja kumfunga Al Ahly, kwa sababu tayari kashazoea mazingira ya Tanzania. Ndio maana kuta sisi hatujaweza kupata pointi 3 kwa Al Ahly kwa sababu Al Ahly kashazoea mazingira. Mapipa yake alikuwa ameshaacha hapa hapa. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana, anajua mazingira yote. Akishatua airport kule, anajua aingilie wapi, atokee wapi. Umeona technical bench la Al Ahly ni lile lile, wachezaji wa Al Ahly ni wale wale. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana sisi kumfunga. Lakini kama ingekuwa amepita labda miezi miwili mitatu, Al Ahly kwa tunamfunga hapa. Yeah.
Bwana, kwenye kundi la Simba ASEC tunaweza tukamweka pale kwa sababu tayari ana pointi 7. Akishapata pointi zake 2, michezo miwili ya sare anaweza akapenya. Kuna Wydad, kuna Simba, kuna Galaxy. Tumtoe hapa mmoja amfuate ASEC Mimosas.
Mwanzo kabla ya mechi ya Simba na Wydad haijachezwa, ilikuwa kibonde ni Wydad. Kwa sababu gani? Wydad unajua kwenye hii group stage ukisha kwamba umecheza michezo miwili mpaka mitatu hujapata point yoyote kwenye kundi, unaonekana ni kibonde. Haijalishi kwamba una ukubwa wa kiasi gani au umechukua hili kombe mara ngapi, ila ukishacheza mechi mbili tatu kama una point wewe ni kibonde. Mwanzo ilikuwa Wydad ni kibonde, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, Wydad na pointi 3, Simba na pointi 2. Na maana hapo unajua kabisa kwamba kibonde nani. Na nazungumzia kwamba kibonde Simba, sio kwamba Simba peke yake. Mimi narudi, mimi ni mtu wa football. Mimi napenda mpira, napenda timu zetu zivuke hatua hii, ziende hatua inayofuata. Kwa sababu gani? Ina maana tukishavuka hatua hii, msimu unaokuja sisi tunaweza kupeleka timu 4. Naziombea Simba, naiombea Simba, naombea Yanga ifuzu hatua hii. Kwa sababu gani? Kishafuzu hatua hii, ina maana sisi tutapeleka timu 4 ambazo zinaweza kutupeleka misimu miwili mpaka mitatu. Ushaelewa? Kwa hiyo Simba anakuwa kibonde kwa sababu mpaka sasa hivi ana pointi 2. Yanga anakuwa dhulfu halali kwa sababu mpaka sasa hivi ana pointi 2 ambazo kwamba ameshacheza michezo hiyo mitatu. Kwenye michezo mitatu ameshapoteza mechi moja, amefunga goli 3 0. Goli 3 mtungi. Goli 3 ambazo kwamba hazina matumaini yoyote. Hizi mechi mbili amechukua pointi 1, na hizi mechi mbili ukiangalia mechi moja ambayo amecheza wapi? Nyumbani. Tunaongea football. Hatutaki kwamba kesho tu sijui kesho kutwa tuanze kusema kwamba oh yule sio Yanga, oh yule mnazi, oh yule ametumwa. Tutoke huko. Yaani tutoke kwenye hizo zama ambazo kwamba mtu fulani kwa ushamwona amevaa jezi ya Yanga anaiongelea tofauti Yanga, tumzungumzie mnazi. Hapana, mimi ni Young Africans, naipigania Yanga kwa hali ya na mali, na support watu ambao wanaisupport Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo tuongee uhalisia. Yanga ana pointi 2, ameshapoteza mechi moja. Ushaelewa? Ikitokea Belouizdad amepata pointi 3, Yanga anakuwa Zolf Al Ahly zaidi hapa alipo. Kwa sababu gani? Yanga na pointi 2. Ina maana yule Belouizdad anakutana na nani huyu Medeama, akipata pointi 3 anakuwa na pointi 7. Yanga akishapata pointi kwa Medeama anakuwa na pointi ngapi? 5. Sasa 5 zinatusaidia nini? Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwamba tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna uongozi imara ambao unaipigania Young Africans ili mradi kuhakikisha kwamba mashabiki tunaendelea kuwa na furaha. Lakini kwa hatua ambayo tumefika tunahitaji kwamba nguvu ya ziada, yani hatua tuliofika kiufupi, Yanga anahitaji pointi kwenye mechi zote.
Zote.
Yani mechi tatu zote zilizobaki Yanga anahitaji pointi.
Mtamfunga Ahli kwake?
Ni kitu ambacho kwamba tunahitaji maombi zaidi, kwa sababu pointi 6 za nyumbani za Medeama na Belouizdad. Belouizdad anakuja hapa hajawahi kutua kwenye ardhi hii. Kwa hiyo pointi 3 lazima tuchukue. Medeama tushaona mpira wake. Tunajua technical bench itajiandaa vipi, na sisi mashabiki kama mchezaji wa 12 tunajua tunajiandaa vipi kupata pointi 3 za Medeama. Ila kazi ipo kwa Al Ahly. Al Ahly hatujajua mechi ya mwisho, yani mechi ya pili kabla ya kukutana na sisi atapata matokeo gani. Unaweza kukutana amefungwa, alafu nakuja kukutana naye sisi amelingana na point na mtu mwingine, kwa hiyo mechi inakuja kuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana kusema kwamba inatulazimisha kwamba mechi zote zilizobaki tupate pointi. Kwa hiyo tunaenda kukutana na Al Ahly, haijalishi matokeo aliyopata, kama tumepata pointi 6, tunaweza kuja kufungana pointi na Medeama. Tunaweza kuja kufungana pointi na Belouizdad. Kwa hiyo inatulazimisha kwamba mechi zote tupate pointi na tushinde, sio kupata pointi, lazima tushinde. Tunaweza kuja tunapata sare na Medeama, tusaidie kitu chochote.
Bwana, Sisi tushikilie kwanza hapo hapo.
Wapi tushikilie?
Hapo hapo kwenye kupata pointi na Medeama.
Hapa kwamba Yanga ili afuzu kwenye hili kundi anahitaji pointi zote.
Si 9 zote.
9 zote.
Kwenye michezo yote mitatu.
Ila bila hivyo tutakuja kusema kwamba yule sio Yanga, yule sijui nini, tutoke huko.
Basi
Football ni mpira ambao kwamba kila mmoja anacheza. Hatuchezi chumbani sisi. Kila mmoja anaangalia, unachezwa hadharani. Kwa hiyo tunahitaji pointi zote 9 ili sisi ituweke kwenye nafasi nzuri.
9. Yanga mnahitaji pointi Tushikilie hapo.
9. Tushikilie hapo hapo. Basi imeisha. Inshallah nashukuru kwa muda wenu. Nashukuru Prisca Kishamba. Media kubwa hii. Ipo kwa ajili ya sport, ipo kwa ajili ya michezo, ipo kwa ajili ya kupeleka habari sehemu nyingine duniani kote.
Tushikilie hapo hapo.
Tushikilie hapo hapo. Yanga anahitaji pointi zote za michezo ambazo anazokutana nazo, haijalishi nyumbani au ugenini. Kwa sababu gani nasema hivi? Ina maana kwamba Yanga kashawahi kucheza kushinda nje ya Tanzania. Ndio maana nakwambia kwamba Yanga anahitaji pointi zote 9 ili ajihakikishie nafasi.
9
Ina maana akishapata pointi 9 Yanga anakuwa na pointi ngapi?
Anakuwa na pointi
11. 11. Ina maana 11 hata yule Medeama akishashinda kule, mi bado anifikii. Kwa hiyo sasa ikishatokea kwamba oh sijui Starlets sijui hivi na hivi, Baba Jeni.
Kwisha habari yake.